Onana leo hii amedhihirisha ubora wake, amedhihirisha klasi yake, ameonyesha tofauti, ameonyesha ni kwa namna gani tulitokwa.
Nazareth_Upete pale Instagram unaweza kumpata hivyo. Ameweza kushare picha ya Onana alafu akaweka ujumbe huu, anasema Simba to the glory. Unataka nini zaidi ya kufurahia hiki kilichotokea? Ni wakati bora wa Benchika kuirudisha Mkapa kwenye zama za jehanam ya soka kwa timu za Afrika Kaskazini. Glorious. Simba walianza mchezo kwenye tempa ya chini tu, waliwekwa kwenye shinikizo na shambulizi lao la kwanza serious, wakapata goli la kwanza. Wametumia script ile ile ya timu za kaskazini. Wydad kwenye mchezo wao walihitaji kupata goli faster, walipeleka pressure kubwa sana kwa Simba, ila walikumbana na Ayub kwenye ubora mkubwa sana. Wamefungwa ndani ya dakika 2 chuma 2, wamefungwa kikatili mno. Ayub Lakred alifanya save tatu ngumu zilizoibakisha timu mchezoni kabla ya Simba hawajapata magoli. Ameweka salama timu yake kwenye nyakati nyingi bora. Top and sailed performance, man of the match. Well played Anas Sahat, kiwango kizuri sana kwenye eneo la kiungo, mchezaji mkubwa anayelinda mpira, anakaba njia na anaanzisha pasi kwenda mbele. Leandro Will Onana to the glory, ameigusa paradiso katika ardhi ya Mkapa. Mwendo wa akili, magoli ya kiufundi na akili kubwa kwa dakika alizocheza ni 5 star performance. Yahya Atiat Ala, tunamzungumza sana mchezaji kuifia timu. Huu ni kielelezo cha kujitoa kwa uwezo mkubwa kule kushoto, licha ya kupewa heka heka, ila dakika zote alikuwa bora. Huyu ni world class marshal. Fabrice Ngoma ni mzuri sana, mtulivu kwenye pressure, akipasi bila papara, ana akili ya fasta sana kwenye shinikizo na hana papara kufanya kazi iwe rahisi kwa wenzie. Well, Zoel Moutaraj kwa muda mchache aliocheza ulitosha kutukumbusha ubora wake. Super performance Inonga Inonga, super performance Inonga Henock, Che Malone, Zimbwe na nilipenda Israel Mwenda alivyocheza baada ya kuingia. Abdelhak Benchika man of the show, ukandarasi wa kiwango cha flyover za Mfugale. Feel that Simba fans, kunyweni, sherehekeni, mmeifunga timu kubwa Afrika. Furahini katika Bwana. Nasema furahini katika Bwana. Alimaliza hivyo bana. Haya, ona nini cha kutuambia hapo chini? Share na sisi kupitia ukurasa wetu hapo Instagram kule, lakini pia kubwa zaidi unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye mchezo wa jana. Langu jina Ali Mshana, Instagram, TikTok, lakini pia Facebook. Asante, hii ni Talent TV. Ciao.